Yeah, Yusuf Kagoma ndio habari ya mjini kwa hivi sasa. Na kamati ya hadhi, sheria na wachezaji na yenyewe pia jambo liko kule, lakini kuumauma maneno kumekuwa ni kwingi. Kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti Bwana Saidi Sudi ni kwamba wamewaachia Kagoma pamoja na Yanga wao wamalizane.
Hivi swali, naomba nikuulize swali dogo sana.
Mimi tena.
Kwa nini siku hizi issue ya Lawi bana, tokeni nje mkazungumze.
Yaani hekima imetawala kuliko taaluma.
Issue ya nani, tokeni nje mkazungumze. Vipi kanuni zinafuatwa taratibu nini? Sasa hivi hamna hizo kitu. Kwa hiyo mkafanya kitu chochote.
Sema busara.
Ipo kitu. Unajua kuwaruhusu watu kwenda kuzungumza ni maeneo yoyote yanayohusisha madai ya usuluhishi. Moja njia ya usuluhishi watu wenyewe kukubaliana kusuluhishana kabla ya kanuni na sheria kuamua. Kwa hiyo si dhambi. Hata mahakamani mnaambiwa mnaweza mkamaliza nje ya mahakama.
Na mimi sisemei vibaya kama sikosei, lakini mfano wake ni kwamba kesi zilizopitiliza pita pita hapa nyuma zote maamuzi bana, twende kwa mtindo huu.
Mfano wake zimeenda mtindo huo.
Sasa sina maana kutoka kunafanyika, afu of course ya baadaye utaitwa tu. Tutakaa pamoja tutazungumza.
Mkishindwana ndio mnarudi kanuni ziseme.
Au unataka kuniambia Zuberi na Mkongo kwamba hizi club au hizi pande zinazowasilisha mashtaka kuna muda hoja zao zinakuwa zingeweza kumalizika kabla hazijafika kwenye meza, kwamba wanawaisha kufikisha,
Kabisa umeongea kitu kubwa sana. Mpaka wanashauriwa wakakae. Kuna wakati kamati yenyewe inachanganyikiwa.
maana yake waliruka stage.
And what do you think?
Yaani mmeshindwa kumalizana.
Hivyo
Mimi
Kwa mfano issue ya Kagoma. Issue ya Kagoma. Young Africans walipanga kumsajili Kagoma na Kibabage.
unakuja kwenye point sasa.
Kwenye point kilichowafikisha.
Sasa
Unachelewesha sasa.
Shuka hapo sasa hapo.
twende mjini Maziko.
Kilichowafikisha huko Young Africans
Unatoa kilichowafikisha sasa huko mpaka hapa. Haya.
kilichowafikisha Young Africans nakwenda na nusu.
Tulia.
Au niwasomee mimi
Msome nani?
Utusomee nini?
Mimi naweza nikaeleza.
Tuache.
madini yangu.
Ngoja Maziko atupeleke mjini kwanza.
Mimi nikaeleza. Young Africans walimsajili Kibabage na wakamtaka Kagoma kutoka Singida Fountain Gate.
Ngoja kwanza some.
Okay.
Lakini katika maridhiano hayo malipo yalifanyika kwa Kibabage na kwa Kagoma hakuna kilichokuwa kimefanyika.
Kwa issue ilikuwa pia ilimhusisha na Kibabage wakati.
Ilimhusisha na Kibabage wakati
Okay.
Huyu anaenda winga juzi.
anacheza. Lakini baada ya malipo yalipoingizwa inaonekana alikuwa anamhusu Kibabage. Ila Kagoma walikubaliana naye ni sehemu ya mkakati wa biashara. Hata hivyo baada ya kumtambulishwa Kibabage, ilipofika Kagoma, Simba wakagoma Fountain Gate.
Ndio.
Singida wakakubali na wakatoa na release letter kwamba nenda tunakubali.
Ala.
Yanga baada ya kusikia mtu tuliyefanya naye mazungumzo kasajiliwa Simba, wakalipa fedha haraka Singida Fountain Gate.
Ndio. Kwenye akaunti ya Fountain Gate. Ndio. Ndio.
Unaelewa msingi wa mzozo ukaanzia hapo. Na ndio maana Kagoma anakwambia
Kwa hiyo ina maana Singida walizikubali zile pesa
walikubali zikaingia kwenye akaunti yao. Wakati huo tayari washamruhusu kwenda Simba.
au ziliingizwa wakiwa hawana habari.
Sasa
Sasa ile kiingia kwenye akaunti tutajua, tutaenda kuangalia bank statement.
Maziko unasemaje?
Ngoja jamani.
Namtafuta Isambuzi hapa, atakaa sawa. Usijali.
Bank statement.
Sasa naomba turudi baadaye kidogo. Tuko na Pepsi mwamba wao. Baki hapo hapo, pesa zimeingia kwenye akaunti. Sasa inapokuja kwenye swala zima la viburudisho, Pepsi ndio mwamba wao. Na kukumbusha kwa hivi sasa Pepsi inapatikana katika maduka yote. Sawa, nenda na vyanzo vyako bwana Super Coach, badilisha Kagoma hii.
Nilikuwa nasema kuhusiana na vyanzo vyangu vya Kagoma kama ambavyo unaona, yani tumepiga mstari wa pambizo alafu namba zimeandikwa ndani baada ya huku nje.
Ndio. Ndio.
Ndicho kinachoendelea.
Swali kazi jibu hiyo.
Swali kasi jibu. Nini maana yake?
Asante.
Ni kwamba baada ya Kagoma sasa Young Africans sote
Ndio. Fountain Gate ndio.
zingine zenye malipo yasiyokuwa na maelezo. Nakumbuka mwanzo walitaka wachezaji wawili.
Ndio. Ndio.
Kina nani hao sasa?
Alitakiwa Kagoma, akatakiwa na Dickson Kibabage.
Na Nixon aende mazima.
Nixon Kibabage. Sawa eh? Lakini malipo yaliyokuwa yamekuja yamelipwa Singida Fountain Gate yalipwa mchezaji mmoja bila kutoa maelekezo ni nani.
Mmoja.
Lakini baadaye inaonekana fedha zile ndio zilikuwa zinamhusu Kibabage. Baada ya Singida Fountain Gate kutaka kukumbusha malipo ya Kagoma, Yanga walikaa kimya.
Yeah.
Acha bwana.
Ikafuata Simba walivyomhitaji Kagoma na kukubaliana naye kumsajili, Yanga wakaingiza fedha zenye thamani ile ile ya mchezaji kwenye akaunti ya Singida Fountain Gate.
Ndio.
Wakati huo tayari Simba na Fountain Gate wamemaliza biashara na kukubaliana Kagoma na kwenda Simba.
Ndio.
Lakini sasa baada ya kumwili kuisha, Yanga ndo wakaanzisha haya madai kwamba huyu ni mchezaji ambaye tukubaliana nao, licha ya kwamba mwanzo Kagoma alikubaliana na Yanga, lakini hakuna malipo yalikuwa yamekwisha fanyika. Sasa nini ambacho kimejiri na kasi za vizia ni kuvizie ndicho ambacho ukumbuke Simba walishawahi kumtaka Kibabage.
Sarakasi za nini?
Za vizia ni kuvizie.
Vizia ni kuvizie.
Simba ni walikuwa na interest na Kibabage.
Ndio.
Nafikiri wakati wa usajili mwanzo dirisha.
Yeah.
Lakini baadaye Kibabage ndio ikalipwa fedha haraka kuja kwa Singida Fountain Gate akitakiwa na Yanga kwenye mkataba.
Na Yanga.
Lakini pia wakimtaka na Kagoma wakati huo, kama utakumbuka watu wa kwanza kuhusishwa na Kagoma ni Simba. Kabisa kama utakumbuka. Lakini wakawa interested pia na Kibabage. Lakini kwa Kibabage kwenda Yanga na Yanga wakapata interest na Kagoma baadaye. Kwa hili limefikia hapa katika sura hiyo ni kwamba walioanza kumapproach na hawakumlipa Kagoma ni Yanga.
Ndio.
Lakini watu walioingia mkataba na makubaliano ya Fountain Gate kukubali kumuuza kwa Simba ni Simba. Na ndio maana Kagoma anasema mkataba wa kwanza hauna issue kwa sababu haukufikiwa yale tuliyokubaliana mpaka mimi nikapata mkataba mwingine na Simba, na hii iliko kwenye kamati ya hadhi ya wachezaji. Na
Hii ndio maana yake pre-contract.
ndio maana nikasema kwa hili tunavyoliona, hebu jirani kaeni, maana tunaweza tukahukumu hapa mkafedheheka.
Kwa ule mkataba wa Kagoma ni kwamba ndio anazungumza ulikuwa hauna issue.
Kaeni, hauna issue.
Kwani nani anadai kwenye kuna madai?
Okay.
Nafurahishwa.
Hizi pesa si
Kwa Yanga wanamdai, wanavutana na Singida Fountain Gate kuhusiana
kwenye madai ya pesa.
Na Kagoma.
kwa mkataba kwamba huyu ni mchezaji wetu.
Sio pesa wala nini.
Sio pesa. Madai. Sasa pesa imelipwa Singida Fountain Gate, Kagoma yuko Simba sasa hivi.
Kachero nasemaje kwa?
Lakini pesa isharudishwa.
Za kikachero zinasemaje kutoka Singida pale? Ingia kama kachero la kimataifa sasa.
Jasusi.
Yusuf Kagoma yeye alikuwa anamilikiwa na aliyekuwa mlezi wa klabu ya Singida Fountain Gate kwa muda huo.
Mlezi.
Yes, ambaye mlezi pia ndiye aliyepost taarifa ya Kagoma na kuanzisha mambo yote.
Mlezi nani?
Aliyepost huo mjui babu?
Waziri Mkuu.
Yes, alipost ile taarifa.
Sawa. Waziri Mkuu, waziri Mkuu wa fedha.
Yes. Alipost ile taarifa Yusuf Kagoma na kila kitu kilianzia pale. Kwa nini alipost? Kwa sababu anafahamu alikuwa na mhodhi mchezaji. Si ndio? Kwa taarifa zinazoelezwa. Sasa kwa sababu alikuwa na mhodhi, yeye inaelezwa kumuofa Yanga. Yanga hakuwa hata na plan na Yusuf. Kwa sababu alikuwa na Jonas Mkude, wakina Shua Boy, si umeelewa? Walikuwa na endelea na mambo yao. Kule ikaonekana kuna ugumu, lakini wakasema huyu atafaa, atasaidia baadaye.
Ndio.
Kwa sababu anaonekana mchezaji mzuri. Yanga sasa ndo akawa interested baada ya kiongozi wao kuonyesha kwamba anawaletea mchezaji mzuri. Ndio wakaenda Singida Fountain Gate, wakaanza kutaka kumuongelea Kagoma pamoja na Kibabage kama alivyosema Zuberi. Sasa kule walipeleka rasmi mtindo wa barua kuomba kufungua mazungumzo. Singida, I mean Fountain Gate wakakubali tuzungumze, na
Ndio.
Na Simba sasa, na Simba.
wakakubaliana na Yanga hawa.
Na Yanga.
Simba hapo bado. Thamani ilikuwa inaelezwa ni milioni 30 kwa Kibabage, milioni 30 kwa Yusuf Kagoma. Umeelewa? Wakakubaliana klabu na klabu.
Kachelo huyo.
Sasa Kagoma akakubaliana na Yanga. Makubaliano binafsi. Na Kagoma akatoa condition alipo mwezi wa 4 na mwezi wa 6. Issue zake ziwe zimemalizwa na Yanga.
Wanne na
Mtaki usumbufu.
Si ndio?
Ndio.
Fountain Gate na Yanga wakawa wanasubiri Yanga aingize 30.
Okay.
Simba na Coast Malawi.
Umeelewa? Sasa issue ilivyoenda ni kwamba Kagoma alivyokubali kusaini mkataba na Yanga hakuwa amelipwa. Kwa ile mkataba akamesaini kweli. Anao.
Okay.
Siku zinaenda, siku zinaenda. Yanga wakaambiwa mbona kimya baada ya ile miezi kupita?
Yeah.
Mwezi wa 4 hakuna malipo yote awamu ya kwanza, na mwezi wa 6 awamu ya pili.
Wanauliza na Fountain Gate hapo. Mbona kimya?
Umeelewa? Sasa walivyoambiwa mbona kimya?
Tabita Kidawa nani? Kidawawa huyo.
Muda huo wakati kesi ya kwanza ya usajili wao ilikuwa issue ya mkopo kumalizana Kibabage, Yanga wakapress milioni 30 ambayo haikuwa na title kama hii ni ya Kibabage au
Acha bwana.
Au Kagoma.
ya Kagoma. Utata ukaanza hapo. Sawa? Yanga wakasema wakawa wameweka hiyo fedha bila maongezi ya ziada. Kilichotokea Simba nao wakaja kwa Fountain Gate, bwana sisi tunamtaka Kagoma rasmi kabisa.
Okay. Kagoma fundi.
Fountain Gate wakasema huyu bwana tunasubiri malipo kutoka Yanga kuhusu huyu mchezaji. Hajaingia mpaka leo.
Okay.
Na mkataba ongea naye. Simba akaongea na Yusuf, wakamalizana, akasaini na Singida, wakalipa milioni zinazoelezwa 70 mara mbili.
Semaje katambulisha?
Mara mbili ya zile za Yanga 70 inaelezwa. Pa kwa Kagoma.
Tena mimi sorry, tena nilikuwa Indonesia.
Wakati ule
Wakati niko Indonesia naulizwa Kagoma release letter iende wapi? Mimi niko.
anaulizwa na Singida.
Kwa hiyo sasa
Anaulizwa na wachezaji, wewe siamini, anaulizwa na viongozi wake.
Haya.
Anaambiwa iende wapi?
kwamba wewe unaenda wapi?
Akasema peleke wapeni release letter Simba.
Simba. Simba wakapewa kwa haki kabisa baada ya kuingiza fedha zinazozungumzwa milioni 70 za Tanzania.
Mimi nikuwepo.
Basi Simba akapewa na Simba request Fountain Gate, bana mtuhamishie mchezaji kwenye mfumo. Fountain Gate waka accept, mchezaji akasoma Simba, TFF kutoa kibali. Sasa story ya Yanga mkataba ilionekana imekufa kwa sababu haikuwa imetimizwa vile ilivyoelezwa. Sasa Yanga waliposikia Simba wamemtambulisha, wakaingiza 30 nyingine.
Haina maandishi.
Sasa hii wanasema Yanga wanasema ile ya mwanzo ndio ilikuwa ya Kagoma. Fountain anasema ile mlioingiza ilikuwa Kibabage, ndio issue yetu ya kwanza sisi ongea.
Adeni kumbe kule.
Yes, tumesema mnamchukua. Sasa utata ndio uko hapo. Hela zinafanana, hazina title ya maelezo.
Hivi
Kwamba hii hapa ndo tunalipa Kagoma, hii tunalipa Kibabage. Kwa hiyo danadana ziko hapa tu, hamna kwingine.
lakini kawaida fedha yote inavyoingiza sasa na maelekezo.
Si umeelewa inapotokea hapo?
Tunashangaa.
Hata ada ya shule anasema hii ada ya chakula, hii karo ya school fees na nini imekula.
Sasa hiyo haikuwa na hiyo haikuwa. Sasa utata ndio upo hapo. Ndio maana Yanga wanaona kama wana hoja kwamba sisi tuliingiza 30, ile ya mwanzo ni ya Kagoma sio ya Kibabage. Na tulishakubaliana mchezaji.
Sasa ngoja sisi kwa Isambuzi, alafu baadaye tutakuja kuendelea baada ya habari kwa
Ushahidi sasa.
Isambuzi ni nani?
ufupi. Isambuzi ni afisa habari wa Fountain Gate FC ambaye anafahamu pia kuhusiana na hili sakata linaloendelea.
Okay.
Isambuzi kiwa Manyara pale, vipi?
Nadhani taarifa iliwekwa wazi. Kagoma alitambulishwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo taarifa ambazo mimi niko nazo kama ofisa habari kutoka kwa meneja, mchezaji huyo alitoka kwetu na kwenda upande wa Simba. Na ndio maana unaweza ukaona pengine kwenye hizo situation zote zinazotokea hakuna pahala ambapo sisi kama klabu tunahusishwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nadhani linabaki ni swala la mchezaji na timu, ama mchezaji au management ya mchezaji pamoja na timu ambayo ime claim hiyo situation ambayo inaendelea.
Okay, lakini kuna taarifa kwamba Yanga walizungumza na Fountain Gate kwanza kabla ya Simba na walifikia makubaliano na klabu ya Fountain Gate. Hili lina kweli na likoje?
Sasa kwenye mazungumzo ofa zilikuja za timu nyingi ambazo zilikuwa zinamtaka Yusuf Kagoma. Kwa hiyo inawezekana miongoni mwa hizo timu walikuwepo pia na Yanga ambao walikuwa wanahitaji huduma yake. Kama dili haikuwezekana, kwa maana hiyo move ya kutoka kwetu kwenda kwa upande wa Yanga, kwa maana yake kuna management na management, kwa management ya Fountain Gate na management ya Yanga, pengine kuna pahala walishindwa dili hiyo haikuweza kufanyika, na pengine ikawa imewezekana ile dili ya yeye kwenda Simba. Kwa hiyo nasisitiza ama nabaki pale pale kwamba Fountain Gate na kinachoendelea sasa hivi nadhani haihusiki kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sisi tushamalizana na mchezaji na baraka zote kwenda na upande wa Simba. Kwa hiyo haya mengine ambayo yanaendelea nadhani ni mambo ambayo pengine management ya mchezaji mwenyewe inaweza ikazungumza zaidi. Mimi kama ofisa habari siwezi kueleza zaidi ya hiki ambacho nakieleza kwa sasa. Taarifa ambazo nilipewa ni ujuzi umma ni kwamba mchezaji ametoka kwetu amekwenda upande wa Simba.
Isambuzi afisa habari wa Fountain Gate FC, japo inafikirisha tena. Yani kwenye maelezo yako Abisai ulisema alikuwa anamilikiwa Yusuf Kagoma na mlezi wa Singida Black Stars ambao hivi sasa ni Singida Black Stars. Imekuwaje tena alienda akawa anacheza Fountain Gate?
Kumilikiwa na kucheza kwenye teams tofauti.
Ni vitu tofauti kwamba alikuwa anamilikiwa na mtu
Kwa sababu mwanzo
Na ile
mwingine afa anacheza timu nyingine.
alikuwa Singida.
ilikuwa ni ya nani kwani? Na mlezi ilikuwa mlezi kwani?
Mlezi alikuwa kule. Kwa ile timu baada ya kugawana, sawa, yule mchezaji akabaki kwenye ile timu na mkataba wa ile timu.
Unataka kuturudisha nyuma sasa.
Katikati.
Ila
Katikati.